Chawi, kwa waganga, kwa washirikina, na hizo sadaka zinaongea uharibifu kwenye maisha yangu kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, hizo sadaka zinyamaze kimya, na kila nguvu yoyote, nguvu ya giza, nguvu ya uharibifu inayotumwa kupitia hizo sadaka ili lete uharibifu kwenye maisha yangu, sema kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu na inyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Pige Yesu makofi mengi, sema amen. Haleluya, haleluya. Tunaendelea kuliombea taifa letu kwa makabila yao na jamii yao na lugha zao. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku ya tarehe ya 20 na ngapi? 22. Tuna kabila gani? Mwambie mwenzako unamuuzi sana mchungaji, mwambie ufanye vizuri. Leo tunaombea kabila gani, Mariamu? Bora tumewaisha. Jana tulikuwa na kabila gani? Wabongo. Hatuna kabila ya Wabongo Tanzania. Watongwe wa wapi? Wa Kigoma. Sijui kama Mamnaza anajua Kigoma kuna Watongwe. Unajua wako sehemu gani ya mkoa? Kando ya ziwa Nyasa au ziwa gani? Kigoma kuna ziwa gani? Tanganyika. Watongwe. Bwana asifiwe. Leo tuna kabila gani? Wabidunda. Sema Wabidunda wako Tanzania. Mkoa gani? Morogoro. Sema Morogoro. Sema Morogoro. Na mwezi huu tunamsihi Mungu aachilie Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya. Wasio Wasukuma nyosha mkono. Wasio Wasukuma. Naweza kusimama watu wa Mungu. Maana hapa nataka mnielewe vizuri. Naomba hao watoto tunawasaidia, watoto hawa wanatulia, ni watoto wanauelewa sana. Ila tu wanakosa usimamizi. Wanakosa usimamizi. Wanaelewa sana watoto. Waelewa mno. Waelewa sana. Wasaidiwe, wanatulia ili wasikilize neno. Wewe ni Mkuria na kufahamu ka wa wapi? Wangulimi? Ngulimi. Na Wakuria wana sempo zao. Wewe? Watanganyika? Watarime wapi? Mkuria huyu kaa na wewe Mkuria kaa, kabila ya kwanza hiyo. Muhangaza ya pili. Wakuria wote mnakaa. Huyu Muhangaza kabila ya tatu. Mgogo ya nne. Wagogo wote kaa. Ehe, Wahangaza kaa. Mdada wa wapi? Mjaruo. Wajaruo wote kaa. Ehe. Mnasa. Nata. Wanata kule. Nasikizana Wakuria. Wanata ni Wanata. Kuna kabila ya Wanata. Paulo, Wanata wamo kwenye orodha? Wapo. Tarehe ngapi? Haya, Wanata kaa. Wa wapi? Muha. Waha wamekaa. Si kabila ya nane sasa. Wahangaza. Haya, Waha kaeni kama ya nane hivi. Mama hapo. Muhaya. Muhaya. Masibota. Galileo. Karungi. Nyegera. Ukae ushutame sasa. Nakijua, nafikiri sikijui. Nakijua, huwezi kunisengenya. He, wameisha sasa. Sema Watanzania tuko makabila mengi, lakini Mungu kupitia Yesu ametufanya kuwa mmoja katika jina la Yesu. Sasa nisikilize. Bado moja. Yule wa kule, sawa. Naitwa nani kabila? Mchaga. Najua hela ila kwa Yesu zimesalimika. Pe Yesu makofi kwa ajili ya Wachaga nao wanaokoka. Haleluya.
Naomba nikukumbushe neno moja. Tunaendelea na maombi na mimi nahubiri huku nafundisha kuomba. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na tunahitaji la habari ya Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Atamie wa Tanzania na maisha yetu kwa ujumla. Na ninaposemea hivyo, tunapoiombea nchi tunaiombea kwa mfumo wa makabila yaliyomo na lugha zilizomo na jamii iliyomo. Hapa wote makabila umeyasikia, wako kanda ya Ziwa kwa jamii ya Wasukuma, si ndio? Lakini pamoja na hayo wana haki zao kwenye hii jamii, ziko baraka zao. Wengine wametoka Ujaluoni, hawatakaa Usukumani eti kwa hasara kwamba baraka zao, ama wakitaka kuolewa ama kuoa mpaka warudi Ujaluoni. Hapana, walishatoka na nzuri sana, wako kwa Yesu. Suseme amina kubwa, suseme amina kubwa. Na Wasukuma nao hawatasema kwa sababu sisi ni Wasukuma, kwamba kwa sababu ni Wasukuma tutafanya biashara Wasukuma tu. Hata wachungaji wa Kisukuma hawatasema tutahubiri Wasukuma tu. Ndio maana nimetaka uelewe kwamba na Wajaluo ni watoto wangu wa kiroho, tunaenda nao kwa Baba. Hata Wakuria tunaenda nao kwa Baba. Anayeongea ni Msukuma, lakini Bwana amenileta pamoja na Wakuria, amenileta pamoja na Waha, amenileta pamoja na Wahangaza, amenileta pamoja na Wajita. Unaonaje ungekuwa na biashara ukaletwa pamoja na watu wote hao, utatajirika kwa jina la Yesu. Wateja wako sio Wasukuma tu, elewe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Wewe unayetarajia kuolewa, hutaolewa na kabila yako, sio lazima sana. Kwa Yesu hatuna ukabila. Tuko sawa sawa? Kuna mtu ananielewa aseme amen. Mungu anafanya kazi na watu, na watu hao wana makabila yao, wana utaifa wao, wana nini? Wana mila zao, wana namna ambazo wanazifanya. Zingine ni nzuri kwa Bwana na zingine hazifai kwa Bwana. Bwana amewaleta pamoja kwa sababu amewanunua. Sema, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Utanielewa tu, nisikilize vizuri. Wale tulianza wote mwaka jana, tuna maandiko ya msingi yanatuongoza kwa maombi haya. Ufunuo 5:9. Nasikia niongee kuanzia huko kwa sababu kuna wageni hapa, wengine ndio wanasikia. Tulisoma hayo maandiko na tulisoma Ufunuo 13:7. Tunaweza kuyarudia na usiandike, maana sifundishi hicho leo, ila nakukumbusha kwamba uelewe tulikoanzia, uelewe tunakoelekea. Ufunuo 5:9 anasema, waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Sema kila kabila, sema kila kabila limenunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa kifo cha Yesu. Sema nimenunuliwa. Wanaonunuliwa maana yake hata kama walikuwa mali ya mmiliki wa kwanza, wanaponunuliwa wanakuwa mali ya mmiliki wa pili aliyewanunua. Tuko sawa sawa? Unayemilikiwa, ulimilikiwa na mizimu, ulimilikiwa na wachawi, ulimilikiwa na magonjwa, ulimilikiwa na umasikini, ulimilikiwa na laana, ulimilikiwa na mauti, ulimilikiwa na kukataliwa. Kila kilichokuwa kinakumiliki, maada mmeokoka, elewa ukweli huu kwamba kwa damu ya Yesu umenunuliwa wewe, haustahili kumilikiwa na magonjwa tena, hustahili kumilikiwa na umasikini tena, hustahili kumilikiwa na kutokuolewa tena. Si kama naongea na watu waseme amen. Naomba unisikilize, kuna watu mna mizaa, naendelea kufundisha unakuwa na mizaa. Sikiliza, kwa sababu Mungu anataka aongee kwanza, halafu ndipo akutendee jambo. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu nimenunuliwa. Sema mimi kwa kabila yangu nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, sio mali ya miungu ya kabila ya kwetu. Sema sio mali ya miungu ya jamii ya kwetu. Sema kwa damu ya Yesu Yangu ni mali ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa amewafanya kuwa ufalme. Sema ufalme, sema ufalme, sema ufalme. Sijajua kama unajua maana ya ufalme. Ufalme ni utawala. Tumefanya kuwa watawala. Sema watawala, sema watawala, sema nakataa leo, sema nakataa mchana wa leo kutawaliwa na magonjwa, kutawaliwa na wachawi, kutawaliwa na laana, kutawaliwa na umasikini, kutawaliwa na kansa, kutawaliwa na magonjwa. Sema kwa damu ya Yesu. Kuna watu mnatamani kuendelea kutawaliwa. Mimi nimekataa kutawaliwa na wachawi wa Kisukuma, na wachawi wa Kijaluo, na wachawi wa Kijita. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana ameninunua kwa damu yake, amenipa kutawala, na yatawala magonjwa, na utawala uchawi, na itawala laana katika jina la Yesu. Ametufanya kuwa ufalme na makuhani. Sema makuhani, sema makuhani. Muulize mwenzako, unajua kuhani? Sema unamjua kuhani? Sema unajua kazi za kuhani? Anazijua. Sema kwa damu ya Yesu, mimi ni kuhani, ni kuhani. Sema ni kuhani. Kazi ya kuhani ni nzuri sana na nyepesi. Kwenye Waebrania 5. Usiandike, nitakwambia kuandika na kuandaa ili uelewe tunakoelekea. Kuna watu mnakuwa wazembe, uache uzembe, elewa nafasi yako. Ukiacha nafasi, watu wanagombania nafasi. Tunaenda kwenye uchaguzi, kuna watu mpaka watataka kuua ili wapate nafasi ya cheo fulani. Sikiliza, nafasi inagombaniwa. Elewa wewe ni mfalme, wewe ni mtawala, wewe ni kuhani. Kazi ya kuhani Bwana ameieleza vizuri. Waebrania sura ya 5 ameongea,
Mstari wa kwanza anasema, maana kila kuhani mkuu hutwaliwa katika wanadamu,
anasema kila kuhani mkuu, sema kuhani hutwaliwa katika wanadamu. Sema mimi niko miongoni mwa wanadamu. Bwana amenitwaa kati ya wanadamu wa kabila ya kwetu. Sema niwe kuhani kwa Mungu, sio kwa mashetani. Sema nakataa kuwa kuhani kwa mashetani, kwa miungu, kwa mizimu, kwa mapepo, kwa uchawi. Sema mimi ni kuhani kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Ndiyo,
hutwaliwa katika wanadamu, akawekwa kwa ajili ya wanadamu
ametwaliwa katika wanadamu, amewekwa kwa ajili ya wanadamu
katika mambo ya mhusuyo,
katika mambo ya musuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole
awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasioijua kweli na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa
hao wasioijua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake,
kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake
kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Na hapana mtu ajitwaliaye
Hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu.
mwenyewe heshima ila yeye aitwaye na Mungu.
Sema nimeitwa na Mungu. Sema nimeitwa na Mungu. Ukitulia vizuri, asante msomaji, ukafikiria vizuri ya maandiko, ukasoma vizuri, utaanza kumuona kuhani ni nani na kazi yake ni nini. Biblia inasema cha kwanza anatwaliwa kati ya watu. Tuko sawa sawa? Kati ya Wasukuma, si Wasukuma wote wameokoka. Siseme amen. Kati ya Wajaluo, si Wajaluo wote wameokoka. Sema amen. Kati ya watu wa Dodoma, Wagogo na makabila yao, si wote Wagogo wameokoka. Sema amen. Kati ya Wajita, si wote Wajita wameokoka. Kati ya jamii unayoishi sasa, si wote wanajamii wameokoka, si ndio? Kwenye ukoo na familia ya kwenu, si wote wameokoka. Bwana amekupendelea wewe, umetwaliwa kati ya hiyo familia, ufanyike kuhani. Ipokee hiyo nafasi. Wewe ni kuhani kwa Mungu aliye hai, Usikatae hiyo nafasi Bwana amekupatia, na kazi yako ni hii, unaenda mbele za Bwana kwa ajili ya watu. Tuko sawa sawa? Moja ya kazi ya kuhani, anapiga magoti mbele za Bwana, anamtolea Mungu sadaka, anamtolea Mungu dhabihu, anamtolea Mungu maombi. Tulisoma asubuhi tukaona kwenye hiyo sura mstari wa 7 kwamba Yesu katika siku zake zote za uhai alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumponya. Alimtolea dua, alimtolea maombi na kulia sana. Kwa siku zote za kuishi alilia sana, alienda mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya Waafrika, kwa ajili ya Wachina, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kanisa yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kuhani. Kuhani kazi yake ni kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yako. Niseme uko salama, maana unaye kuhani anayejielewa, anaitwa Pastor Andrea. Sikiliza, ninaenda mbele za Bwana. Nilianza na Wasukuma wachache, leo tu makabila mengi, tutakuwa wengi na wengi katika jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanajua nafasi zao. Sikiliza, wewe ni kuhani, kaa kwenye nafasi yako. Walio wa nyumba yako watamjua Bwana, walio wa jamii yako watamjua Bwana. Kuna hasara kubwa katikati yenu, wanaokuzunguka wote wanatumikia miungu, wewe umeokoka peke yako, watakuzidi nguvu. Nenda mbele za Bwana kama kuhani kwa ajili ya maisha yao. Wanapookoka mtaa unakuwa na wepesi. Si useme amina kubwa? Si useme amina kubwa? Kwa hiyo Biblia inasema tumefanywa kuwa ukuhani na ufalme kwa Mungu. Ninapoongelea makuhani ni watu ambao usiku na mchana wataenda mbele za Bwana kwa maombi, wakimuomba Bwana kwa ajili ya maisha yao na maisha ya watu wengine. Kuna watu ni wagonjwa, hata kama koo zetu zitakauka, hatutaacha kuwaombea mpaka watakapokuwa wazima, mpaka watakapofunguliwa, mpaka utakapopona, mpaka utakapobarikiwa, mpaka utakapoona mpenyo, ndipo tutanyamaza. Yesu makofi mengi, maana sisi ni makuhani. Ninashangaa kumwona mtu mmoja ameiacha nafasi yake. Sikiliza, umenunuliwa kwa gharama, kwa damu ya Yesu, kwa mauti na uhai wa Yesu. Uwe kuhani kwa Mungu kila wakati. Nenda mbele za Bwana, waweke mbele za Bwana Wakurya, waweke mbele za Bwana Wajita, waweke mbele za Bwana Wasukuma, waweke mbele za Bwana wa Tanzania. Wakiwa salama, Tanzania ni salama. Wakiwa salama, jamii hii ni salama. Yesu makofi mengi. Unapofanya hivyo kwa maisha yako Mungu aliyokusudia duniani, kama alikukusudia wewe mfanyabiashara mkubwa, atakuleta na watu wote kadiri uombavyo. Umenielewa? Umenielewa? Atakuleta pamoja nao. Niliyowakuta hapa tarehe 11, ilikuwa 25 mwezi wa 11 mwaka 2011, nikawakuta hapa mara ya kwanza. Naomba msimame. Mlionipokea hapa Ihayabiana. Unawaona? 1, 2, 3, 4. Mnafikiri tungekutana tukaanza kucheza cheza tukaacha majukumu yanayotutaka, tungewaona Wakurya? Ukuwepo wao hautubariki, haumbariki Mungu. Na kama kati yetu kuna mmoja alikuwa anatutegea, huoni aibu kwamba Bwana anakushangaa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimeanza kuja hapa nikiwa peke yangu, nikakutana na hawa wachache, leo tu wengi. Unafikiri maisha yako yangekuwaje kama mimi nisingekaa kwenye nafasi yangu na hawa singekubali kuwa sehemu yangu? Maana Mungu anafanya kazi na watu. Mwambie mwenzako, kaa upande wa mchungaji wetu. Mwambie kaa upande wa mchungaji wetu. Mwambie fanya kama anavyotaka mchungaji wetu. Mwambie fanya sawa na unavyoelekezwa. Huyo kama hakushabiki ujue tu ni wale wale. Naomba mkae. Sasa nisikilize. Shetani anafanya kazi na watu pia. Natamani unielewe. Ufunuo wa Yohana tumesema 10 na ngapi? Na 3. Hebu soma mstari wa 7.
Nikifika sehemu ya kuandika nitakwambia andika. Wengine hamkuwepo, nataka uelewe picha hiyo. Anasema
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu,
akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
akapewa uwezo juu ya kila
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa
jamaa na lugha na watu wote wakaao juu ya nchi.
na watu wote wakaao juu ya nchi. Sema nguvu ya shetani, sema nguvu ya shetani iko kwa watu, na nguvu ya Mungu inakaa kwa watu. Watu, sema watu wasipomkubali Mungu wa kweli na nguvu zake, shetani ataweka nguvu zake kwao. Sema mimi nakataa, sema mimi nakataa kupewa nguvu za mashetani, kukaliwa na nguvu za mashetani. Mimi nimempokea Bwana, ninazitaka nguvu za Bwana. Sema Bwana, kaa upande wangu katika jina la Yesu. Wote wanaomkataa Mungu aliye hai, kuna nguvu inawashika maisha yao. Shetani anasema akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Amewashindaje watakatifu? Amewashinda kwa sababu watu wa shetani wamekuwa wengi. Watakatifu saa ingine ni mmoja, watu wa ibilisi ni wengi. Huyo mmoja anasongwa songwa, akigeuka kwenye uchumi anawakuta hao wanaotumikia shetani ni wengi, wanaloga kazi yake, anataka kuolewa. Sikiliza, hebu simameni tena mliosimama niliowakuta, simama. Sikilizeni, hamjaelewa somo, ndio maana mnakwepa maombi. Paulo, kama maana hukuwepo sasa wakati naanza kuja, chuchumaa na kamera yako hiyo. Mnaona hawa tuko wangapi? Wangapi? Sasa huyu anataka kuolewa. Kwenye watano hapa nipo tu mimi na nimeshaoa. Anaolewa na nani huyu kwenye hili kanisa la hawa? Na tunasema hamna kuolewa na mpagani. Unaolewa na nani sasa? Tulia Paulo, usiletee mchezo, nafundisha. Hukuwepo. Hukuwepo siku hiyo. Sasa ana wito wa kuolewa, lakini waliomo kanisani na tunaruhusu waolewe tena waliookoka. Hatutaki wachawi na washirikina, maana nuru na giza havikai pamoja. Na tukikuacha ukaolewa nao watakutesa, watakwambia twende tukaloge, na wewe hauko tayari kuroga, kwa hiyo utateseka. Ndio maana tunazuia usiolewe nao, usiwaoe. Sasa anataka kuolewa, mwanaume ni mmoja na anamume huyu, kwake hilo itakuwa ni jaribu. Umenielewa? Ni jaribu, sio jaribu. Mwisho wa siku najifanya mwelewi. Mwisho wa siku hapilia, najua pili. Mwisho wa siku anatoroshwa. Bwana anangoja kuonwa, haonwi. Kama sasa hivi kuna Paulo ashukuriwe Bwana. Kwa Yesu makofi mengi. Lakini swali, huyo Paulo amekujaje? Umenielewa? Amekujaje Paulo? Kwa njia ya watu. Unaongea vizuri wewe dada, ila unaogopa. Kwa nguvu ya maombi ya watu wanaenda mbele za Bwana, wanamtumikia Mungu, wako tayari wameyakana maisha yao ili walioko kwa shetani wahamishwe. Kwa utumishi wako wanahama kwa jina la Yesu. Walioshikiliwa na uchawi wanahama kwa jina la Yesu. Walioshikiliwa na magonjwa, walioko Dodoma wanahama kwa jina la Yesu. Walioshikiliwa na nguvu za mizimu, walio ujaluoni kwa jina la Yesu, ujaluoni wanasikia, wanaokoka. Wengine wanaolewa na Wasukuma, wapasekeke, wanabarikiwa, maana Wasukuma wameokoka. Wanaolewa wengine na Wakuria, wanabarikiwa. Sikiliza nikuambie, hawatakuja kwako kwa chuma ulete tena, maana wakiokoka watatuma chuma ulete, watakuja na pesa, watakupa pesa, utawapa bidhaa yako, halafu mtaji utaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kuna Watu wameiacha giza. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi ya watu. Pe Yesu makofi mengi. Nione faida ya kuomba, kaeni. Nione faida ya kutafuta uso wa Bwana. Wamtafutao Bwana anasema anawapenda, wanaomtafuta kwa bidii watamuona, maana heshima na utajiri viko kwake. Pe Yesu makofi mengi. Haleluya! Akapewa vita kufanya na watakatifu vita, akawashinda. Nimekupa mfano kwamba huyu atafika sehemu atachoka tu, na wengi mko hapa mmechoka kungoja, si kwa kuolewa tu, si kwa kuoa, hata kiuchumi ni hivyo. Umenielewa? Walioko gizani wanaenda kwa Kalumanzira, walikuwa wameanza na mtaji wa laki, leo wana milioni 2, leo wana milioni 3. Leo ulioko kwa Bwana, sikiliza, wamekuzunguka. Maana hao watu wasiookoka ni vyepesi kuwaroga, wasione kazi yako, wakawa wanaona kazi ya mchawi mwenzao. Umenielewa? Unashangaa mtaa una watu wengi, wewe unafilisika, wenzako wanatajirika. Kwa nini? Kwa sababu wamekurogea wateja wako. Wawaachie kwa jina la Yesu, wawaachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa damu ya Yesu. Hawataroga washirika wangu, wanawaachilia hata kama wanatoka mbali, watalitafuta kanisa na madhabahu ya Bwana, maana wakiwa hapo watakuwa salama kwa jina la Yesu. Ndio maana tunaomba wewe, acha kuwa mvivu. Wale waombao kazi zao ni salama, wale waombao ndoa zao ni salama, wale waombao watoto wao ni salama. Sijasema ukiomba utapata vita. Vita ikija, Bwana atatokea, atafanya mlango utatoka, wala utakufa kwa hilo jaribu, wala utakufa kwa hilo pito. Utapita kwa jina la Bwana, utasonga mbele katika jina la Yesu. Ndio maana unaona bado tupo, hatujakimbia Ihayabiaga. Kuna mtu anaanza kunielewa? Hey Yesu, makofi mengi. Haleluya, haleluya. Ndipo kusema tunamuita Mungu mwezi huu na ujao tutahitimisha kwa maombi na maombezi. Tunamwambia Bwana, ulisema unatupa Roho wako Mtakatifu, acha aje atuhuishe, acha aje aweke uzima, acha aweke afya, acha aweke baraka. Tunapoomba unashangaa, walio hawawezi wanaweza, wagonjwa wanaponywa, waliofungwa wanafunguliwa, mipango yao inaenda vizuri. Sijajua kama ni wewe. Pokea hiyo kwa jina la Yesu, pokea hiyo kwa imani, pokea hiyo kwa imani katika jina la Yesu. Ninaona anga linaachia. Kuna watu walikuwa wamekaliwa na mkuu wa anga anakimbia, anawaachia watu, wataanza kuiona nuru ya Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi katika jina la Yesu. Nikasema tunapoomba tunafanyika marafiki wa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ana sifa ya maombi. Yeye ni mwana maombi. Sema Roho Mtakatifu ni mwombaji. Warumi 8:26 Biblia inasema yeye mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. Yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu ni mwana maombi, anao rafiki zake wanaitwa waombaji, na walio rafiki wa Roho Mtakatifu nitakwambia jinsi walivyo, ni washindi kama alivyoshinda yeye. Kama kuna mambo anayafanya na wao watayafanya, kama alihuisha wengine na wao watahuishwa. Walio rafiki wa Roho Mtakatifu, makofi juu mengi na vigelegele kwa Bwana. Wao ni rafiki wa Roho Mtakatifu, ni rafiki wa Roho Mtakatifu, ni rafiki wa Mungu aliye hai. Yeye akija ndani yao atawawekea nguvu, ataijaza nguvu ndani yao. Walio na Roho wa Mungu wana nguvu ndani yao, si waoga tena. Magonjwa hukimbia mbele yake na laana huondoka, maana yeye amebeba baraka. Roho Mtakatifu ni zawadi tumepewa. Pe Yesu makofi mengi. Sikiliza, nikasema ana kazi kubwa kwenye maisha yetu, na moja ya kumpokea, kuna njia nyingi. Nilikwambia uwe na kiu kwanza, usikie habari zake. Ukisikia habari zake zikielewa, zikienea kwenye akili, utaanza kumtamani. Wenye kiu atawajaza siku kwa siku.
Hata kama leo wanaonekana ni wachanga hawawezi, kadri anavyokaa na kupata nafasi ndani yao, maisha yao yanaanza kuongezeka. Sikiliza, hata mimi sikuwa hivi, nilianza wakati naokoka. Sikiliza, nilikuwa mtu kabisa wa kawaida ambaye hata nilikuwa na hofu kusimama kwa watu, nilikuwa siwezi kuongea chochote mbele za watu. Kadri nilivyokuwa naendelea, nasikia habari zake, napata kiu, na sasa naendelea kukua na nitakuwa zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kuna kiu. Walio na kiu, yeye anasema anawanywesha. Wenye kiu, wenye kiu. Wasukuma wanasema anaota, huyo alinanota atakunywa, atakunywa na kunywa na kunywa. Roho Mtakatifu sio maji ya upako ya dasani, ni Roho Mtakatifu aliye maji ya uzima yaliyo hai. Pokea kujazwa na yeye, pokea kunyweshwa na yeye, pokea kupakwa mafuta na yeye, pokea kwa imani katika jina la Yesu. Sikiliza, walio naye ndani yao kuna vitu vingi wanavipata, na moja ya kitu cha muhimu nakisema kwa sababu kinalenga tukio lijalo mwezi huu, kwamba Roho Mtakatifu, sehemu zingine anaitwa ni Roho wa ufufuo, ana kazi ya kufufua mambo yetu yaliyozikwa, vitu vyetu vilivyozikwa. Sijajua kama kuna watu wamezikiwa vitu vyao. Inawezekana hujajua kama maisha yako yako pahala yamezikwa, na ili ujue kwamba kuna vitu vyako vinazikwa, anza kuyakagua maisha yako ya kila siku, kwamba kuna wakati ambapo kuna mambo natamani yawe A, unashangaa yamekaa mfumo wa B, unatamani yakae hivi, yanaenda ambavyo sivyo. Umenielewa? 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 Wangapi wanafanya biashara ziwe kubwa au ndogo? Huoni kwamba kuna wakati unafunjika moyo, maana ulitamani biashara yako iwe kwa namna fulani, ni sawa si sawa? Lakini inadorora, lakini inakufa, na wengine imeacha kabisa, na ule msukumo wa kazi wa kufanya hiyo biashara umeisha. Umeenda wapi? Kuna watu wanafanya maziko, wanazika kazi yako, wanazika biashara yako, wanazika unachokitamani kiwe. Kuna watu unatamani kuzaa huko kwenye ndoa, wamezika uzao wako, umefichwa makaburini. Kuna watu unataka kuolewa na muda umefika wa kuolewa, na mume wako yupo, maana Mungu alipokuzaa mwanamke alimtengeneza na mwanaume atakaye kuoa. Maana duniani ni wawili wawili. Unataka kuwa mke wako yupo aliandaliwa, wengine wamepindishiwa waume zao, wengine wake zao wamepindishwa, wamewekwa wapi? Wengine wamezikwa. Sikiliza, wanafufuka kwa damu ya Yesu. Roho wa Mungu akiwa kazini, wataletwa hata kama ni wa ujaluoni, utashangaa wanaogopa. Na saa ingine si kwa kanisa hili, saa ingine ni kwa kanisa jingine. Unasikia tu saa ingine kuna mkutano Kisesa, unashangaa unaenda Kisesa, kumbe aliyeandaliwa yuko Kisesa. Akakuona wewe kati ya wengi, akauliza unaishi wapi kati ya wengi, akaja kwenu kati ya wengi, akasema nimekuona wewe, na ndio ikawa safari. Yesu, makofi mengi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hujachelewa, hujachelewa. Bwana anakukumbuka, baraka zako anazo. Sikiliza, kuna wezi, kuna vibaka kwenye ulimwengu wa roho, kuna majambazi kwenye ulimwengu wa roho, wameficha vya kwako. Roho Mtakatifu ndiye bouncer atakayepita kila sehemu, hata kama hilo kaburi limebaki Kahangara, limebaki Nasa, limebaki Magu, limebaki wengine makaburi yao ni baharini, maana walisema hata mganga hafiki. Roho Mtakatifu anafika baharini, malaika zake wanafika, malaika zake wanafika, atawatuma watakuja, wataifufua ndoa, watafufua afya, watafufua uchumi, watafufua kazi yako, watafufua baraka yako. Yesu, makofi mengi. Ndipo kusema tusome kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza, anzia hapo kusoma. Mliomba wiki hii msinitelekeze, mlipopigia magoti pigieni tena hapo, na wale mtakaomba wiki hii ongeza spidi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ukamateni usiku wa manane. Nitawaambia usiku wa manane ndio unazika maisha ya watu. Mazishi mengi yanafanyika usiku, yale ya kichawi. Watu wanazikwa ndoa zao usiku, wewe umelala, wenzako wako makaburini wanazika. Sikiliza, huko huko usiku, pambana nao.
Wanaopambana usiku wa manane wanazizuia madhabahu za mauti kutenda kazi, na zife kuanzia sasa kwa jina la Bwana wa majeshi, ziachilie maisha ya watu. Pe Yesu makofi mengi. 28 Injili ya Mathayo.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena
Sabato ilipokwisha, kukapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Marieta.
Mariamu yule wa
Samueli vipi? Sio Marieta huyo. Mariamu. Sawa, twende na Mariamu. Yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
kwenda kulitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Hili kaburi ni la Yesu, muelewe. Tuko sawa sawa? Anaeleza kilichofanyika. Tazama, kulikuwa na tetemeko la nchi. Sema tetemeko la nchi. Sema tetemeko la nchi. Endelea msomaji wangu.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalibiringisha lile jiwe, akalikalia.
akaja akalikalia, na sura yake ilikuwa kama theluji,
Sura ya yule malaika ilikuwa kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi na wenyewe wakatetemeka, wakawa kama wamekufa.
na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia,
Malaika mwingine, ukitulia ukajifunza vizuri kwenye hichi kifungu, kuna malaika wawili wanasemwa. Umenielewa? Malaika wa kwanza ni yule aliyekuja kwa sura ya tetemeko, na wakati tetemeko linaendelea akaviringisha jiwe. Hili jiwe ukumbuke, Yesu alipokufa akazikwa kwenye kaburi. Wale waliomuua walisema wekeni jiwe, wasije watu wakaja kumuiba wakasema amefufuka, maana alikuwa amewaambia mapema kwamba atafufuka. Kwa hiyo wakasema kutatokea ujanja, alikozikwa wekeni jiwe. Kuna watu wameroga biashara yako wakaiua, walikoizika wameweka jiwe. Hawajaishia hapo, wakasema wekeni na walinzi, ili wakija hawa, maana ni wajanja, wasije wakamuiba wakasema amefufuka. Waliozika ndoa yako wameweka na walinzi. Hao walinzi wapigwe, hao walinzi wapigwe, hao walinzi wapigwe. Hujaelewa? Nasema wapigwe walinzi wanaolinda kaburi moja lililoweka afya yako humo. Hao walinzi wakipigwa na jiwe litaondoka, wewe kilichofichwa kitatoka. Yesu makofi mengi. Kuna mtu amezoea kufunga, sijaelewa. Wewe injili tamu hivyo unasinziaje? Changamka wewe kwa jina la Yesu. Kule kaburini walinzi, sikiliza, malaika huyo anaelezwa akaja. Alipokuja akaondoa jiwe, alipokuja akatisha walinzi. Na mwingine wa pili, yeye ni mtoa habari. Sema kuna malaika mtoa habari, yeye akawapasha habari, akawaambia mliyemzika hayumo tena, akawaambia mlizika biashara yake haipo tena, akawaambia mlizika uchumi wake haupo tena, akawaambia mlizika watoto wake hawapo tena, wamefufuka kwenye ibada hii. Pokea hiyo rehema, haupo tena huko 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 huko, umetoka katika jina la Yesu. Vimetoka vya kwako. Wanasikia walinzi na hilo jiwe linasikia, hata kama ni bahari inasikia, inakutapika kwa jina la Yesu. Wakati anatoa hizo habari, sikiliza, wale wasomaji tunaofuatilia neno na huku tukiomba, nilimjua malaika wa kwanza ilikuwa ni utendaji wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Umenielewa? Niulize umejuaje? Niulize umejuaje? Warumi 8:11 nimejulia hapo. Ndio maana nimesema kanisa tunaomba mwezi huu, tunamtaka Mungu aachilie Roho Mtakatifu. Tumechoka kuonewa, tumechoka kuchoka. Sijajua kama unaelewa Kiswahili. Tumechoka kuchoka, umenielewa? Tumechoka kuishia njiani, umenielewa? Tumechoka kuanzisha vitu vinaharibika, unanielewa? Tumechoka kuona vitu haviendi, unanielewa? Nasema tumechoka. Waliochoka wakainuka, waliolemewa watamkimbilia Yesu, walio tayari kwa Bwana atakutana nao. Mimi nimechoka, nimesema sijajua wewe kama umechoka. Waliochoka wataungana na mimi, halafu Bwana atafanya jambo katika jina la Yesu Kristo.
Moja anasema
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu
Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu.
anakaa ndani yenu, yeye alimfufua Kristo Yesu
Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha.
katika wafu ataihuisha na miili
Kuhuisha ni kufufua huko huko, atawahuisha na nyinyi miili yenu iliyo katika hali ya kufa,
yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kumbe tukiwa na Roho wa Mungu, mambo yetu yaliyofishwa yatafufuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Afya yako iliyozikwa itafufuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Watoto wangu wa kiroho wa hii madhabahu waliozikwa watafufuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Waliokusudiwa kuwa waimbaji kwenye hii madhabahu watafufuka, wataimba kwenye madhabahu wakimtukuza Bwana kwa jina la Bwana wa majeshi. Waliokusudiwa na Bwana kuwa sehemu ya hii madhabahu, najisemea mimi, watafufuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndivyo ilivyo ndoa yako, ndivyo ilivyo mume wako, ndivyo ilivyo afya yako, ndivyo ilivyo watoto wako, ndivyo ilivyo kazi yako, ndivyo ilivyo na kwako, itafufuka. Roho wa Mungu akikaa ndani kwa jina la Bwana wa majeshi, sema amen. Mauti na uharibifu vina mdomo na masikio na tumbo na kadhalika. Ninapoongea hivi vinasikia. Nisipoongea mimi, kuna makuhani wa kichawi wataongea, tunakafunga kasiende irevu. Na mimi kwa sababu najitambua, ninasema namfungua, ataenda form 5 kwa jina la Yesu. Ukinyamaza wewe, watasema tunamfunga aachike. Mimi nisiponyamaza nitasema namfungua aendelee kukaa kwa mmewe na kwa mmewe na kwa mmewe, na utakaa na utakaa na utakaa katika jina la Yesu Kristo. Watakimbia, watakuacha, roho yako wataiacha. Kuna watu wanasema mimi sijaolewa, tunakungoja harusi yako. Watakuacha wanaokuzuia, na huyo wa kwako atakuja. Upepo utamfuata, utamleta mahali penu katika jina la Yesu. Huyo Roho akikaa ndani yenu anawahuisha. Wangapi wanamtamani? Huyu pepe pepe, huyo anakuja. Sijajua kama unaelewa. Roho Mtakatifu anaingia kwa wenye imani. Wewe unajipepea jasho. Imesema mpepee Roho Mtakatifu, pepea kwa imani. Yeye akidhihirika pahala, unaanza kuona mabadiliko. Ulikuwa huna furaha, anakujaga na furaha. Ulikuwa huna amani, anakujaga na amani. Ulikuwa huna na utulivu, anakuja na utulivu. Ulikuwa huna na uvumilivu, anakuja na uvumilivu. Ulikuwa kuna mambo huyaoni yanaanza kutokea. Upendo ulikosekana, naanza kuona upendo. Walikuchukia maana ulivishwa sura ya mnyama, wasikupende kwenye mtaa. Akija na upendo wataanza kusema huyu ni wa wapi? Kumbe waliishi na wewe. Rapa sekeke, endelea kupepea. Kuna watu anawafuatilia waliko, anawafuatilia. Sijajua kama unajua, mimi naongea ili kiu yako iongezeke, lakini wengine kwenye maombi watamuona, wanaoomba atawatokea, atawabadilisha. Neema ya Bwana itakuja juu yao. Endelea kuinua mikono yako, endelea tu kuinua, sijajua kama umechoka. Roho Mtakatifu yuko hapa. Rapa sekeke, neema ya Bwana inapita, walioolewa wanaachiliwa. Nasema na huyo pepo, endelea kupepea mikono yako. Nasema na kila pepo, kila pepo aliyoko hapa na nguvu za giza zilizoko hapa, nasema na hao majini, nasema na huo uchawi, usichoke, endelea kupepea. Kila aliyefungwa anaachiliwa, aliyeshikiliwa makaburini, naziona nguvu za Bwana zinapita. Wengine wana magonjwa, hayo magonjwa yanaondoka, yanaondoka hayo magonjwa. Walishika afya yako, rapa sekeke, katika jina la Yesu. Ninaiona nguvu ya Bwana, endelea kupepea, endelea kupepea, endelea kupepea, rapa sekeke. Moto wa Bwana unapita, hawatakaa hao, hawatakaa. Endelea kupepea, ninaialika nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Endelea kupepea. Walioshikiliwa uchumi wao, wengine wamezuiliwa kuolewa, ninawaita wanakuja. Kuna wengine ni wafanya biashara wakubwa, na wala biashara zao zinaachiliwa. Wengine walikuwa ni wake wa watu wazuri, serikali aliwazuia. Hapa seke, ninaagiza moto naenda kwa jina la Yesu. Walioharibiwa maisha yao, endelea kupepea tu, endelea kupepea tu. Ninaialika nguvu ya Bwana, inapita hiyo nguvu, inapita hiyo nguvu. Waliofungwa na majini, waliofungwa na mapepo, waliofungwa na uchawi, kuna mtu anajazwa, kuna mtu anajazwa, kuna mtu anajazwa. Waliofungwa na majini, hapa seke, yeye ni moto. Walio Baharini, walisema hutoki. Roho Mtakatifu anaenda baharini, anaenda ye. Walio baharini kimbia, walio baharini kimbia, walio baharini kimbia, walio baharini kimbia, walio ziwani kimbia, walio ziwani kimbia, walio njia panda kimbia, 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 pepea, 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 pepea. Roho Mtakatifu anakuja, anakuja, anafuatilia afya yako, anafuatilia uchumi, anafuatilia uchumi. Nasikia uchumi, kuna watu mikono yao imefungwa, unapopepea inafunguliwa hiyo mikono. Rapaseke, madhabahu ya Bwana inawaita, inawaita, kimbieni waliofungwa uchumi, kimbia, kimbia, kimbia. Hawa wanaachiliwa, hawa wanaachiliwa, hiyo mikono inaachiliwa, hiyo mikono inaachiliwa, hiyo mikono inaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni majoka, majoka, pepea Roho Mtakatifu, ninasema kiu yako ndiyo ujazo wake ndani yako. Waliofungwa na majoka, nasema na hao majoka, wewe jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, huyo jini nyoka naachia. Wamekaa kwenye tumbo, wamekaa kwenye tumbo, wamekaa kwenye tumbo, hao majini nyoka, misamba, uchawi, waliokaa kwenye tumbo, ninapeleka radi, ninapeleka radi. Hayo matumbo yalifungwa, walisema utakuwa masikini, walisema utakuwa masikini. Nasema juu ya waliofungwa mioyo yao, wanaotaka kujaza, wanajaza, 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 wanaisikia hiyo sauti kwa jina la Yesu, wanaisikia. Roho Mtakatifu, pita, pita, lilete kanisa, nipe kanisa nguvu, nipe kanisa neema, yende ye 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 ye, nipe kanisa. Naona makaburi yaliyowafunga, walio makaburini, makaburi, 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 Yesu, Yesu, makaburi yanawatapika, yanatapika maisha yao, yanatapika sasa. Walienda makaburini wachawi, wachawi walienda makaburini, na yaona makaburi yanafunguka. Hayo makaburi walienda waganga, walienda wachawi, madhabahu za kiganga. Sikia, sikia, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto kwa jina la Yesu, zinawaka moto kwa jina la Yesu. Madhabahu za waganga hizo tayari zilizowafunga wanaachiliwa, wanaachiliwa. Hizo madhabahu za wachawi, kuna wachawi wanaenda kwa waganga, kuna wachawi wanaenda kwa waganga, kuna wachawi wanaenda kwa waganga kushikilia cha yako. Sikia wewe kuhani, kuhani wa kichawi, kuhani wa kichawi, kuhani wa kichawi, kuhani wa kiganga, tapika ya maisha, tapika ya afya, tapika ya baraka, kuhani wa kichawi, rapaseke yanda ya Masaya, ikonda ya Masaika, katika jina la Yesu ninaagiza moto unapita. Nasema na waliofungwa, waliofungwa wanaachiliwa, roho wa ufufuo wanapita, liko tetemeko linapita, walikuwekea jiwe, hilo jiwe linaachia, hilo jiwe linaachia, hilo jiwe linaachia. Wanangu kimbia, kimbia wanangu wa hii madhabahu, watoto wa hii madhabahu kimbia, walikuzuia misaa ya kutoka, misaa ya kutoka, kimbia, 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 utajiri wako upo, kimbia, kazi yako ipo, kimbia, elimu yako ipo, kimbia, utajiri wako upo, kimbia, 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 utajiri wako upo, afya yako ipo, njoo. Yesu anakungoja, kimbia, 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 kimbia. Walioshikiliwa na wachawi, walioshikiliwa na majoka, walioshikiliwa na uganga, kuzimu achilia, kuzimu achilia, kuzimu achilia, kuzimu achilia, ambao baraka zao ziko kwenye hii madhabahu, walio na baraka zao kwenye madhabahu, ninawaita, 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 wanafuata baraka zao, wala hamtawatenganisha. Wengine wako hapa, wengine mewazuia kule nje. Ninawaita mchana wa leo, ninawaita mchana wa leo, ninawaita mchana wa leo, ambao baraka zao ziko kwenye madhabahu. Wengine ni wasomi, wasomi wakubwa. Ninaita hao wasomi, ninaita hao wasomi. Roho ya mauti waachie, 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 roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, kuzimu achilia, roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, achia watoto wetu, achilia afya zao, achilia afya zao, achilia baraka zao, achilia elimu zao, achilia kazi yao, roho ya mauti ondoka, achia uzao, achia hiyo kazi. Na wamefungwa kwenye viuno, viuno vyao vilifungwa.
Wamezuiliwa kuzaa, matumbo yao yanawasumbua. Ninapeleka radi kwenye matumbo, napeleka moto kwenye matumbo, napeleka moto kwenye matumbo, napeleka moto kwenye matumbo. Ninaagiza moto wa Bwana unapita mchana wa leo, unapita moto. Roho Mtakatifu anatusaidia, yeye ni msaidizi. Ulituzuia, unafikiri umeweza, tunasaidiwa na yeye. Ninamwachilia aliye msaidizi, ninamwachilia aliye msaidizi, namwachilia mchana wa leo. Huo mshale kifuani, kuna mtu anasikia maumivu na kichomi kwenye kifua, ninauagiza moto kwenye hicho kifua, moto kila wakati unasikia maumivu kwenye kifua, mkono wa kulia, walisema tumekamata eneo la moyo, hatakuwa na nguvu tena. Ninakamata mshale, ninakamata mshale, hii ni vita wa mshale, hii ni vita wa mshale, na uchomoa, na uchomoa, na uchomoa, na uchomoa, na chomoa mshale. Kuna mtu ana kichomi kwenye kifua, nakamata mshale, sikiliza wewe ni mzigo, nakamata mshale, nakamata mshale, naifuata hiyo miungu, miungu ya Kiha inaenda Kigoma, kwenye ziwa Nyasa, kwenye mto huo la Moseke, ninakamata hiyo nguvu iliyokufunga watoka, achilia kwa jina la Yesu, achia, achia, una mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naikamata hiyo madhabahu. Walisema tuachii, wengine wana macho ya rohoni, wachawi wameyashikilia, walitaka wakufanye kuwa kiti chao. Ninawakamata waliokuzingira, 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 waliokuzingira. Ye. Ewe madhabahu ya kiganga na hizo ashera, hizo ashera, hizo ashera, ashera inapiga hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Hauko makini, utachukulia kule.
Kila nguvu ya uharibifu, nikombe usimame uliyekaa, nikombe usimame. Huyo mtoto aliyelazwa hapo mhudumieni, asije akapata shida. Simama, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Waliopita mbele hao waacheni, msigombane nao. Nguvu ya Mungu iko kazini. Tumesema habari ya Roho Mtakatifu, yeye ndiye anaweza kuwasaidia. Tulikuwa na sehemu sisi, lakini sio leo. Anasema yuko hapa. Inua mikono yako juu, hiyo huko, inua mikono yako juu. Kweli huyo msogeze huku mbele, sogeza huku mbele huyo ahudumu kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Nimesema kuwa serious. Tunapoomba tamani kumuona Bwana. Waliozika maisha yao, waliozika kazi zao, waliozika afya zao, waliozika uchumi wao, waliozika huduma zao. Wengine ni watumishi hapa, shetani ameshikilia huduma zao, ameshikilia utumishi wao, na ikamata hiyo madhabahu. Kuna wana maombi nasikia, wana maombi nasikia tena, walipewa maombi ya kunena, maombi ya kunena, walipewa ndimi, wana ndimi. Ndio maana una mafunuo kila wakati, unatubu, unaomba sawasawa. Ninaita hiyo kio, naita hicho kibali, naita hiyo neema. Nasema juu ya roho ya maombi, roho ya maombi iliyoshikilia, roho ya maombi iliyoshikilia. Waombaji, waombaji, waombaji ni walinzi. Kimbia, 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 kimbia. Bwana ana walinzi kwenye kila mtu, kwenye kila mtu ana walinzi, kwenye kila mtu ana walinzi. Nawaita waombaji, nawaita waombaji, nawaita waombaji, nawaita waombaji, nawaita waombaji. Roho ya maombi hiyo, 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 kwa jina la Yesu. Walio rafiki wa Roho Mtakatifu, walio rafiki wa Roho Mtakatifu wanajazwa, wanajazwa, wanajazwa. Pokea ulimi wa kuomba, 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 pokea ulimi wa kuomba kwa jina la Yesu. Raise your hand, raise your hand, raise your hand, raise your hand. Hiyo, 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 hiyo. Baraka zako zinakuja, roho ya maombi inaingia, baraka zako zinakuja, baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, endelea kujazwa wewe, endelea kujazwa wewe, endelea kujazwa wewe, endelea kujazwa wewe, endelea kujazwa wewe. Pokea hiyo neema, roho ya maombi, roho ya kuomba, roho ya maombi, roho ya kuomba kwa jina la Yesu.
Ndoa yako wakasema tunamkamata kwa maombi, toa madhabahuni unampeleka wapi? Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kuzimu achia, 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 achia watu, achia watu, achia watu, achia watu, watakatifu, watakatifu, tengeneza, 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 wenye wito, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, uleta madhabahuni. Huyu ana roho ya kuomba, nyumba yake walishika, wanajua wamemzuia, ninaupeleka moto kwenye malango yake, kwenye nyumba yake na baraka zake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wanaachia hiyo familia, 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 wanaachia uzao, wanaachia. Walikubadilishia sura, wakaweka sura nyingine, walikuvisha kinyago, walikuvisha kinyago, walikuvisha uchawi, walikuvisha kinyago. Ni saa ya kuvulisha, ni saa ya kuvulisha, ni saa ya kuvulisha, ni saa ya kuvulisha, ni saa ya kuvulisha. Rapakekeke yanda pase, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naambiwa kuna watu walivisha sura, sura za kukataliwa, sura za kukataliwa, sura za kukataliwa, sura za kukataliwa. Waliokataliwa kimbia, waliokataliwa kimbia, waliokataliwa kimbia, waliokataliwa kimbia. Walikuvisha sura, sura ya kuachwa, sura ya kuachwa, sura ya kukataliwa. Napiga hiyo sura, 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 sura ya kuachwa, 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 sura ya kukataliwa. Rapapapapa, kimbia njoo, waliokataliwa, waliokataliwa kwenye kanisa, amekuja, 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 amekuja. Saidia huyo asibaki. Waliovishwa sura, sura ya aibu, sura ya aibu. Nikaona watoto wa familia moja wameacha utupu. Hiyo ni roho ya aibu, ni roho ya aibu. Familia hiyo isiyo na baraka, isiyo na heshima, hiyo kazi wanaifanyaga wachawi. Ninaita huo uzao uliovishwa aibu, uliovishwa aibu, uliovishwa aibu, uliovishwa aibu, uliovishwa aibu, uliovishwa aibu, uliovishwa aibu. Naita huo uzao, naita huo uzao, naita huo uzao, naita huo uzao. Wale ambao kuzimu inawatenga na hii madhabahu, kuzimu inakutenganisha na hii madhabahu. Wanaotenganishwa na hii madhabahu, wengine wanatenganishwa na mchungaji, wanatenganishwa na mama mchungaji, wamewekewa roho za masengenyo. Nakamata hiyo roho, naikamata hiyo roho, inazuia baraka zako. Kimbia na kuita, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kanisa, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kila mtoto, kila mtoto wa hii madhabahu, ninyi mlioko nyuma nipeni ushirikiano. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kila mtoto, kila mtumishi wa hii madhabahu, kokote aliko, kokote aliko, kokote aliko, kilichomzuia sema tunakipiga, sema tunakipiga. Roho ya mauti inayomzuia, roho ya mauti inayomzuia, sema tunaipiga. Anza kupiga mauti, anza kuipiga mauti, anza kuipiga mauti. Unapopiga roho ya ufufuo, anaingia kazini, anaingia kazini, anaingia kazini, anaingia kazini. Waliozuiliwa na roho ya mauti.
Watoto wa madhabahu, wa kiume na wa kike, vijana wenye nguvu, wadada wenye nguvu, wamama wenye nguvu, wababa wenye nguvu, walikozuiliwa tunawaita, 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 tunawaita kwa jina la Yesu, waachiliwe kuanzia sasa, waachiliwe kuanzia sasa. Wengine ni nguzo ya hii madhabahu, ni nguzo ya uchumi, ni nguzo ya uchumi wa hii madhabahu. Hawa ni matajiri mno kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amewabariki fedha, Mungu amewabariki mali, kuzimu imewazuilia, maana ni nguzo ya hii madhabahu. Tunawaita waliko, tunaita kazi yao, tunaita baraka zao kwa damu ya Yesu, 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 tunaita uchumi wao. Wengine matumbo yao yamebebeshwa uzao wenye heri, wamebebeshwa viongozi wa nchi, wamebebeshwa watumishi, wamebebeshwa watumishi. Kuzimu imewashikilia matumbo yao, ninaiapisha kuzimu. Achia ya matumbo, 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 achia ya vizazi, achia ya matumbo kwa jina la Yesu. Na mikono yako nikubariki. Baba, nakuinua kwa ajili ya umati huu. Waficha watumishi wako hawa damuni mwako, uweza wa damu yako kawatawale, neema na nguvu zako ziwafunike. Watoe hapa kwa ushindi, wape wimbo wa Kutoka 15 aliyouimba Musa, aliuimba Musa baada ya kuvuka bahari ya Shamu, aliimba huo wimbo. Wape wimbo wa shukrani, wape wimbo wa sifa, wape wimbo wa kukushukuru. Achilia wimbo ndani yao, achilia moyo wa sifa ndani yao, moyo wa shukrani, maana shuhuda za matendo makuu zimeambatana nao katika jina la Yesu. Pige Yesu makofi mengi. Umeshinda makofi kwa Yesu, umeshinda makofi kwa Yesu, umeshinda. Mshangilie Bwana, pigie Bwana makofi, makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya.